Mweshe mwanangu.
Nilifahamu kitambo vo, nkajipanga mapema.
Chini ya ulinzi. Tupa silaha chini. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi?
Mwanangu umeniponza mwanangu.
Afande, piga pingu wa washenzi hao.
Tulia.
Mmetuchosha wapumbavu. Piga Piga poa sasa hivi.
Mapema.
Umeona? Babu. Poa. Baba, piga pingu. Baridi. Tulia. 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 Baridi. Pumbavu sana nyie. Mpemba, twende huko. Mpemba.
Wamejaa wenyewe kwenye nyavu, wenyewe kama ngisi. Ha, tumelasuli ile amfanyaje? Eh?
Sina mchezo na ili rude bwana.
Mimi pia sina balaa langu.
Wewe kuchekelea chekelea wewe.
Bwana Nyanje.
Naam.
Bwana mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako, lakini nimekukuta hapo kwenye nini, no problem.
Ndio.
Wewe njoo kwanza kidogo.
Ah, nakuja.
Njoo bwana.
Dogo. Hebu njoo nishikeni. Nishamfunga tayari, mmalizia hapo.
Wewe mwache aje nimpige misumari.
Wewe utamweza huyo wewe. Famasi ala ni. Ah, nzuri bwana, habari yako?
Habari zako bwana. Mambo zaidi.
Safi kabisa.
Bwana Nyanje, wewe ni swaiba wangu wa karibu sana. Unaona bwana?
Aswa najua hiyo.
Kama mimi nina problem lazima nikutafute swaiba wangu.
Aswa.
Wewe ndio mimi, mimi ndio wewe. Okay. Sasa la msingi ni hivi. Bwana, mimi nina problem kidogo kifamilia.
Pole sana.
Ehe.
Pole sana sana.
Yule mwanangu Nyenze amekamatwa na polisi. Unaona bwana? Amesingiziwa sija amekutwa na mtoto wa kike, mtoto akiwa mwanafunzi wa shule. Yaani amepewa kesi ya kubaka. Unaona bwana? Kwa yuko polisi. Sasa nikaona hata mimi swaiba wangu nani bwana Nyanje yupo. Nikaona yule ni swaiba wa karibu, hawezi kunitupa. Unaona bwana? Bwana cha kuomba bwana Nyanje, naomba msaada wako. Uniazime kiasi cha shilingi 200,000 tu.
Mbili.
Ehe. Ndani ya wiki moja bwana Nyanje, mimi nakurudishia hela yako. Ili nikamwokole kijana kule kule, sio kuzuri jela kule.
Kweli. Jela sio kuzuri.
Sio kuzuri jela.
Lakini ndugu yangu, kuona sehemu nyingine ya kwenda kuomba msaada umeona kwangu.
Sasa wewe si ndio swaiba wangu wa karibu bwana, ni nani tena mwingine zaidi ya wewe Nyanje? Wewe unataka nikamwombe nani ndugu yangu? Eh?
Hujakosea sana, lakini ndugu yangu mimi hali yangu hoe hai. Hebu fanya mpango ukatafute sehemu nyingine.
Lakini maneno yako makali kama vile unanikana fulani.
Hapana.
Yaani kama vile Petro alivyomkana Yesu mara tatu, kama unanikana.
Hapana, sijakukana wewe swaiba yangu, tumetoka mbali. Nimekwambia hivyo kwa sababu mimi sina kitu. Wewe unaniona hivyo unaona kama mimi na kitu. Mimi sina kitu ujue. Mimi Kingwendu ujue mimi sina kitu kweli ujue.
Sasa kijana atatoka na nini huyo?
Ah, wewe kaangalie angalie marafiki zako wengine. Eh bwana, utapata tu. Usikate tamaa mapema hivyo.
Basi inshallah. Tuseme inshallah, asante.
Ah, asante. Usiwe na wasiwasi, wewe utapata tu. Wewe una marafiki wengi, wewe unajulikana bwana.
Asante.
Wewe unajulikana, huwezi kukosa bwana.
Najua ungekuwa nacho ungenisaidia.
Sana sana sana.
Mimi nakujua bwana Nyanje.
Sana, wala usiwe na wasiwasi. Ikishindikana huko utatafuta siku nyingine.
Basi sawa.
Mtoto wako mwenyewe balani kupimia hela.
Mimi nikamtafute nani?
Nimerudi bwana.
Huyu kweli ana hela huyu kweli huyu. Ana hela kweli huyu. Haya, anyway. Leo mimi lakini kesho itakuja itakuwa ni yeye. Kwani ndio kwa Madundo. Madundo ule dogo ule huenda atanisaidia na Madundo maisha kidogo yamekaa sawa.
Yule bwana naye ananisumbua sumbua mimi hapa nataka hela wakati mwanawe wenyewe muni muni yule. Ataka hela eti mtoto wake yuko sijui yuko ndani, yuko polisi.
Tumsaidie kama unayo.
Nayo lakini namjua mtoto wake siwezi kumsaidia.
Kwa nini sasa?
Yaani hiyo hata wewe ukiwa na mambo ya ovyo ovyo usitegemee kwamba mimi nitakupa hela.
Lakini hayo yote baba ndo unayataka. Kila siku mimi nakwambia tabia za mtoto wako, ila hupendi kunielewa. Unaona kama mimi nakuongopea, akili zangu haziko sawa. Leo hii unaanza kukaa chini kuumiza kichwa kuwaza kwamba utafanyaje. Ona sasa kilichotokea. Yote haya wewe ndio umeyataka.
Ila dada, acha ubinafsi. Yule ni kaka yetu na itabaki kuwa hivyo tu siku zote. Alafu hapa cha msingi tujadiliane tu, tujue tunamtoa vipi basi.
Mwanangu na akili sana japokuwa bahati mbaya umefeli tu darasa saba, ila mwanangu na akili nyingi mno. Ni kweli hilo ndo la muhimu.
Mimi naumiza kichwa hapa kutafuta hela, wapi nitapata hela nikamtoe kaka yenu. Japo na mapungufu yake, lakini yule atabaki kuwa kaka yenu. Eh? Debora. Mbona unaongea maneno mazito sana mwanangu? What happened?
Baba wewe ndio umeyataka.
Hata kama mwanangu, hata kama nimetaka mwenyewe, hata kama. Unaona bwana? Lakini yule ni binadamu. Makosa alionao yeye huenda naye siku inaweza kukuta. Chukulie binadamu anaokamilika, hakuna binadamu anaokamilika mwanangu.
Baba Nyenze, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Kwa nini usimfuate yule mpangaji ukaenda kumwazima hiyo pesa? Huenda anaweza akatusaidia.
Mwanangu, naomba unisamehe bure.
Naam.
Tena samahani sana mpangaji wangu. Yaani mpangaji wangu umekuwa kama mtoto wangu ndani ya nyumba. Umetulia kweli kweli mpangaji wangu, uko vizuri. Hunaga malinjelinje. Hunaga shida na mtu. Lakini kama kuna baya lolote nimekuzungumza mwanangu, naomba unisamehe bure.
Ah, usijali mzee wangu, yote yamepita, hata usiwe na wasiwasi.
Kwa hilo basi mimi nashukuru sana mwanangu, asante sana. Sasa baba, lingine unisamehe bure, nimekuja asubuhi asubuhi kabla hujaondoka kazini.
Ndio.
Nina jambo kidogo katika familia yangu, kidogo nina changamoto. Nisaidie laki hizo, 300,000. Ndani ya wiki mbili ama ndani ya mwezi mmoja nitakuwa nimeshakulipa. Nikamtoe mwanangu Nyenze. Nyenze kaleta balaa duniani, ni shida. Baba.
Amefanya nini?
Nyenze kasingiziwa kubaka. Yanasemekana Nyenze amebaka. Na mwanangu ndio hana tabia hiyo. Hana tabia ya kubaka hata kidogo. Wamemweka lock up.
Sasa 300,000 atatoka kweli au anataka wale hela zako bure?
Hakuna mkuu wa kituo mimi najuana naye pale, kaniambia tafuta hiyo hela tu basi, anatoka mara moja. Kwa hiyo wewe ndio ndugu yangu unayekutegemea, mpangaji wangu, handsome boy wangu.
Ah, eti sawa mzee.
Nisaidie wala ilazimu mwanangu. Ila kwa kweli
Basi hamna shida mzee.
nashukuru sana. Yule bwana, watu wanazoa mambo tu ya ajabu ajabu. Amebaka mwana, amebaka, amebaka. Sasa yule ni mtoto kubaka. Asante. Asante. Nipe wiki mbili. Ikishindikana wiki mbili, ikishindikana hata mwezi mmoja. Usijali.
Ah, kuwa na amani mzee wangu, kuwa na amani.
Sawa baba. Niamini mwanangu.
Ah, usijali.
Ile ndimu imerudi. Laiti ningekuwa na uwezo, ingefia huko huko jela.
Jamani, hivyo mbona unalomba kiasi hicho? Yule ni kaka yetu, tambua hilo. Mbona unakuwa hivyo wewe? Na ndio maana maandiko yalisema mkanyeni shetani kwa njia ya kufanya ibada. Dada wewe una roho mbaya, una roho ya kishetani. Kwani amekufanya kitu gani kibaya wewe?
Nyenze mwanangu, tumekuita sisi wazazi wako, tuna maneno mawili matatu ya kukueleza. Sasa usipotusikiliza sisi wazazi wako, sijui utamsikiliza nani. Jaribu kubadilika. Kesi uliokopo nayo ni kubwa, kesi uliokopo nayo ni kubwa. Babako amefanya kazi kubwa sana kukutoa. Tunakupenda, tunakuhitaji, ndio maana tunakuhangaikia. Sasa mapenzi yetu isiwe chanzo ya kutuchapia mapenzi yetu sisi. Badilika Nyenze, wewe ni mtoto wa kiume, una uwezo wa kufanya chochote na maisha yako yakaenda.
Tena labda mimi nikwambie kitu. Hiyo tabia unaokwenda nayo hiyo. Sio unaniangalia macho kama Tomviala na naongea na wewe. Hiyo tabia yako ya kipuzi puzi hiyo. Ubadiliki kama ninavyokuambia mama yako. Ujinga mimi sipendi humu ndani. Wewe mtoto aina gani? Eh? Unanipa shida. Tunatoa pesa kwenye mazingira magumu. Tunaacha kufanya mpango wa kula humu ndani, kufanya mipango yetu. Tunakushughulikia wewe mtu mmoja. Wewe nani kwani wewe? Wewe nani? Eh? Wewe nani? Acha upuuzi. Usiniingize kwenye matatizo ya stress. Mimi sina stress. Sina BP, sina pressure.
Na alivyokaa kimya kama mwelewa kweli hapo, akitoka na achapo hapo.
Na kofia lako kaganda la chungwa hilo. Unaniletea pressure katika maisha yangu. Nishakwambia ubadilike. Uwe makini na maisha haya. Watu wote wanakuangalia wewe kwa ushenzi unaofanya, na watu wote wananiangalia mimi. Nasema hivi, tafuta kazi. Kwa nini usitafute kazi? Wenzako wote wana kazi. Wenzako wote wanaume wanatafuta kazi. Eh? Wewe umekaa tu njiani, mara umekuwa, mara umeenda kwa hiki, mara umetaka kubaka, mara hivi. Haya maisha gani haya? Unafikiri maisha yatakupeleka wapi haya?
Atakuwa kakako wewe, ila sio kakangu mimi.
Sawa, mimi najielezea tu, nakwambia yule ni kaka yetu na itabaki kuwa hivyo. Kila siku nakwambia kuhusu jambo hilo hilo.
Kaka atabaki kuwa kakako wewe, lakini sio kakangu mimi. Na laiti ningezaliwa kwamba mimi ndo ningetangulia,